Ngufu mwanzo hadi tamatia. Kwanza bila ya ajizi nafanya maamkizi. Shikamoni wazazi nyote na waamkia. Salamu yangu pokea, makamu na kupatia, na kuomba itikia niweze kufurahia. Wewe ndo mgeni wetu katika shughuli yetu, wewe ndiye baba yetu tunayekutegemea. Siwaekei kiburi, shikamoni na waziri, salamu yangu ya kheri na kuomba itikia. Na nyote mulobakia na nyina wasalimia. Uzi leo tuko poa, mambo yaende sawia. Dhumuni na lengo letu wa leo ujio wetu, kuwaeleza wenzetu tulilonikusudia. Lengo letu na dhamira na waomba kwa busara, act tuwe imara tusiumbe na waambia. Tushikamane imara tusifanye masihara, Zanzibar hadi bara tuwe ni kitu kimoya. Hili tunasema kwa moyo, machungu bado tunayo. CCM wafanyayo twazidi kuteketea. CCM umaluni wameuweka usoni, hawana hata imani na hofu yake jalia. Makamu wetu sikia, na hii ni tunakwambia, zidi kuwachomekea hadi wawe sawasawa. Wanavyotaka twataka na hatujatetereka, katiba ya muafaka ndo tunayohitajia. Twataka katiba yetu kwenye hii nchi yetu, udumu umoja wetu tuzidi kuendelea. Mpya ni yetu katiba ya Wasinde Warioba, tunaihitaji baba ili mambo yawe poa. Rais Mwinyi muambie nchi aisimamie, mizani sawa tuweke, ndipo tutamuelewa. Tena ukiomba kazi wanafanya ubaguzi, kabila lola wazazi lote wapate lijua. Vielelezo vyao muhimu ni kadi ya CCM, mwanachama wa kudumu ndipo kazi utapewa. Kamweke chini Huseni amtwange akilini, asitufanye makuhani sisi tushamuelewa. Tunataka haki sawa na sio kwa kubagua. Chaguzi zilotokea kipi aliongelea? Uchaguzi wa Kinuni tulinyang'anywa jamani, kasema misikitini chaguzi huru likuwa. Na uchaguzi wa Pemba visanduku vyote weramba, washazoea kuiba nalo wakalichukua. Tushachoka, tushachoka kutiwa mate ya nyoka, makamu ulipotamka Pemba walikuelewa. Huwajifanya mwema kumbe anatuandama. Huseni utatukoma, lolote sote twajua. Sasa tuishie hapo, tumeshakula kiapo, na mulipo na sisi tupo, chama tutasimamia.
Kupatiwa. Sasa muda umefika kuwataja wahusika, viongozi wa kitaifa na majimbo kwa pamoja. Waziri wa biashara leo hii anang'ara, kwa kazi yuko imara, njoo apate kujua. Huyu mwanachama mpya kwenye jimbo tumepata, leo tumefurahika kuwa na wewe pamoja. Na Kalipso simuoni aje hapa uwanjani, huyu wetu mdhamini kwenye chama twamjua. Wali Shekhe Omari kila siku anawiri, huyu kwetu mashuhuri vyema tunamuelewa. Naye Salum Dimani apenda sana matani, anogesha uwanjani pale anapoongea. Namwita na mama Miza na mama Pabu Fatiza, mama wanajielewa chama kukisimamia. Aje na Juma Sanani, Muhamedi Nuru huyu moyoni, viongozi wana imani imara wasimamia. Wazee katibu pia Biarafa Maridhia, mama twakufyagilia kwa kazi umebobea. Walitaka ondoke na sauti isisikike, ikibidi wamzike ila hawefanikiwa. Na sasa baba yufiti kaanza kukaza buti, juu sahanati ati popote anaongea. Mwenyekiti wa mkoa Fuai tunamjua, sote tumekuridhia, mambo yako sawa sawa. Nawe katibu wa Mangari, halafu huyu hodari kasisi anazijua. Tunaye mlezi wetu kwenye hili jimbo letu, Raisa kichinchiri chetu jimbo alisimamia. Tunaye Abrahamani ni mlala hoi jamani, I love you ya moyoni baba ninakupatia. Namwita Salama Juma pia na dada Amina, aje na dada Halima, Mariamu Isafatia, Mariamu Sulemani, Salma Sarali Makini, Nabi Fatuma Ayuni, Rahma na Riziki pia. Namwita kwa nidhamu si mwingine Kulthumu, huyu kwangu muadhamu ni mama la kupepea. Viongozi mashuhuri wa jimbo lilonawiri, wote nitawakariri ili mupate wajua. Njoo Juma Kasimu ni mwenyekiti muhimu na katibu muadhamu Mbaraka fuatia, na fedha anazishika Juma Isa asifika, mipango hekurupuka Azhadi mwamjua. Ali Sala Azizi huyu kwenye uenezi, baba twakupa pongezi, huyu mwishi tunajua.
Mwenyekiti wa wazee Hemedi ndiye mwenyewe, namwita na katibu we Ali Othmani pia. Mwenyekiti wa wanawake Daisha nifike, mtumwa usitetereke, ni katibu muelewa. Mwenyekiti wa vijana Omari ninamuona, naye katibu Mwanana kaka Mwinyi fuatia. Twakuomba Mola wetu kilinde chama chetu, na wale vidudu mtu tuepushie udhia. Twakuomba Maulana wanaosaliti chama, wape maradhi ya ukoma wasijue hata dawa. Twakuomba Mola wetu mlinde makamo wetu, na wote viongozi wetu waimarishe afya. Msomaji nilosoma mbele yenu mwaniona, mimi naitwa